Twaweza kushinda, twaweza kushinda, twaweza kushinda. Haleluya! Bila shaka, kwa sababu huyu aliye upande wetu ndio mwenye mamlaka ya dunia nzima. Neno lake lina nguvu, hata vio vilivyojificha na hata Leviathan katikati ya bahari, na hata nyangumi na wanyama wote wasioonekana, wote hao walikuwepo kwa neno lake. Neno lake likitoka ni amri, na kila kitu kinatii. Maana kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Kama ndivyo ilivyo, korona lazima itii, kwa sababu nchi yetu imetangaza na tunaamini kwamba ushindi tunao. Kumpata mtu mwenye ujasiri ni kitu kigumu, watu wa Mungu. Wakati dunia nzima inasema hatuwezi, na tumekuwa locked, mpaka ukionekana barabarani sehemu nyingine unapigwa risasi. Alafu mtu anatokea anasema, Watanzania tusiogope, Watanzania tuendelee na kazi yetu, lakini tuzingatie masharti. Hilo ni tamko la ujasiri, ni tamko la ushindi, ni tamko la imani kwa huyo Mungu tunayemwamini. Twende tukaitamalaki nchi mara moja, tupande tupigane na watu hawa, kwa maana Biblia, wale wakorofi wakasema hatuwezi kupigana na watu kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Mpe jirani yako mkono, mwambie usichelewe sana ndugu yangu. Akasema ana nguvu kuliko nini? Sisi. Wanaonekana hawa watu hatuwawezi sisi. Lakini tulipokuwa tunasoma jana kwenye kikao kwenye kitabu cha Mika 4 mstari wa 7, tukaona kitu cha ajabu sana. Tukaona kwamba hata kitu kinachochechemea na watu walio mabaki, Mungu atawainua na kuwafanya kuwa taifa kubwa. Na kwenye kitabu cha Isaya nikashangaa, Biblia inazungumza kwamba hata kile kinachochechemea kitapata mateka. Ya kile kinachochechemea na ni walemavu watapata nini? Mateka. Kama umesema Tanzania ni dhaifu, wanachechemea, watalia, watafanya nini? Watafanya nini? Sisi tunajua kitu kimoja, kwa jina la Yesu Kristo tutapata mateka. Kwa jina la Yesu Kristo tutashinda. Na kwa jina la Yesu Kristo tutasonga mbele. Na kwa jina la Yesu Kristo tutakuwa wazima. Sema amen. Haleluya. Na kwa jina la Yesu tutaikuwa taifa lenye uweza na taifa lenye nguvu. Tujapoonekana walemavu, tujapoonekana kama tunachechemea, tunapoonekana kama ni mabaki yasiyoeleweka, lakini Biblia inasema tutainuka na kuwa taifa kubwa, kwa sababu si kwa mkono wetu, ni kwa mkono wake yeye anayesema. Si kwa sababu tuna sifa kubwa sana, lakini kwa sababu ya jina lake anatuinua. Sema amen. Sema tena amen. Mtu mmoja atusomee pale Isaya 33 mstari wa 23. Isaya 30. Marko 9 mstari wa 21 mpaka 23. Utashangaa Yesu anateremka kutoka mlimani, anakuta wanafunzi wake wanabishana na watu. Na hapa ndipo napotaka kukwambia, tunapoendelea kusoma kwenye kile kitabu cha Caleb alipokuwa amezungumza wale watu walipolia mkutano mzima. Ukisoma ile Hesabu 14 mstari wa kwanza, anasema mkutano wote wakapaza sauti wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wakamnungunikia Musa na Haruni Mkutano wote akamwambia, ingekuwa heri kama tungekufa katika nchi ya Misri, na ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mwambie jirani, waoga wote wanapenda kifo, siku kwa nini?
Kamba zako zimelegea, haziwezi kushikilia matanda yake wala kuyatandaza. Lakini nyara nyingi zitagawanywa, hata vilema wataweza kuchukua sehemu yao.
Hata vilema. Mwambie jirani, hata kama huna nguvu, kuna sehemu yako utapata. Haleluya! Katika ushindi huu, hata kama kuna ulemavu, kuna sehemu yako utapata. Marko 9 mstari wa 21 mpaka 23, utashangaa Yesu anateremka kutoka mlimani, anakuta wanafunzi wake wanabishana na watu. Na hapa ndipo napotaka kukwambia, tunapoendelea kusoma kwenye kile kitabu cha Caleb alipokuwa amezungumza wale watu walipolia mkutano mzima. Ukisoma ile Hesabu 14 mstari wa kwanza, anasema mkutano wote wakapaza sauti wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungekufa katika nchi ya Misri, na ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mwambie jirani, waoga wote wanapenda kifo, siku kwa nini?